Ni sawa, lakini mimi nashindwa kuelewa na sijui ni nini kinachoendelea kwenye maisha yangu. Ninapotoka nje ya ndoa yangu, nina uwezo mzuri tu wa kushiriki tendo. Changamoto inapokuja ninaporudi ndani ya ndoa yangu, nashindwa kuelewa ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu. Unahisi mimi nifanyeje? Nini tufanye? Wewe ndo wakunishauri na kuniambia tufanye nini. Napitia majaribu mengi sana. Kila mtu anahitaji kujua kama kweli mimi jogoo napanda mtungi au la. Unahisi nitafanya nini? Na ninapojaribu kwenda najikuta na uwezo wa kushiriki tendo tena 100%. Mke wangu, naumia. Mama Tariki, niambie ni nini tufanye? Mama Tariki.
Makurusa, mbona unaendelea kuchelewesha kafara yako? Utajiri una mambo mengi sana Makurusa. Endapo utachelewesha kafara yako, uhai wako uko hatarini.
Lakini wakuu, mjomba wangu wa kike anasababisha mpaka jambo hili linakuwa gumu. Nilikuwa naomba kama itawezekana mnibadilishie masharti wakuu.
Toka Makurusa, kafanye tulichokuagiza.
Shoga yangu, huu mtaa una mambo. Hasa ukiwa mtu wa kujifungia ndani, hauwezi kujua chochote kinachoendelea nje.
Wewe tena, jua kali lote hili, haya mambo gani hayo mapya yanaendelea mtaani?
Si Kidawa, nimempatia kazi akamjaribu Baba Tariki kama jogoo anapanda mtungi ama la. Cha kushangaza bibi, kanyambia ameliwa.
Wewe hey! Mbona kuliwa?
Mbona kuliwa?
Hey! Wewe, haya mambo umeyapatia wapi? Maana mtaa mzima huu anajua kabisa Baba Tariki jogoo hapandi mtungi. Au umeyatunga udugu?
Shoga yangu wewe acha tu. Hapa nilipo kupigwa nimepigwa mama, hela imechukuliwa, kazi haijafanyika.
Kakuchezea mchezo we bwana huyo. Hela kachukua, kakuchezea mchezo. Maana mtaa mzima huu tunajua kabisa Baba Tariki jogoo hapandi mtungi.
Ila tujapoteza muda. Naamini kazi yangu naweza kukamilisha. Kwa sababu nakukubali mama, muda wote upo lelelele. Mama uko pambe. Mama unaweza kufanya kazi za watu. Haujawahi kuniangusha.
Hela ipo.
Hapo kwenye hela sasa. Sio shida zangu. Alionipatia hii kazi hela anazo.
Alafu kumbe naye kizibo eh? Kumbe hela huna hapo mfukoni. Alafu unanipa kazi, yaani kama kazi ulompa Kidawa. Nikayatindikanye vubu. Alafu na wewe mwenyewe uingie mitini, au sio?
Wewe naye shoga yangu. Ah, umeshaanza sasa. We niamini, mimi sitokufelisha kabisa.
Shilingi ngapi?
Ukikamilisha kazi bibie, basi kiasi chochote unachotaka utapewa.
Mimi niko tayari. Lakini sasa tahadhari. Sio namaliza kazi yako na kutafuta sikupati. Unanijua. Na nadhani unanijua vizuri. Kichefua roho cha mtaa. Sina umbambamba, sina ugaigai. Nikimaliza kazi yako hela nipate hapa. Sio na kutafuta umeingia mitini. Kazi za kina Cheupe sizitaki. Upo?
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Lakini huu mguu ulikuwa dada tu. Sijui umeweza kunionea.
We naye. Wewe datu kampatie hapa. Kamtafutage huko mimi sijamuona.
Ngoja nikamwangalia huku ni shughuli. Sijui ndamkuta.
Wewe.
Ukamwangalia ukaangalia ubwabwa, asa kujue nani? Labda mpata sponsor jipya nimekufundisha wema. Kweli.
Shogangu, kulikoni tena na mabegi? Mwenzetu na safari.
Kwani unashangaa nini? Wewe si ndio ulokuja kuniambia kwamba mume wangu anatoka na mataliki? Aya, sasa matokeo yenyewe ndio hayo unayoyaona.
Itena breaking news. Shoga yangu umeachika.
Unauliza embe kibada? Yaani hapo unavyoniona hapa, narudi kwetu Ifakara. Kwa hiyo talaka itanifuata nyuma upo? Wache niwailavia msije kaniacha.
Mi naye mpana. Kumbe yangu ndo nafanya watu waachike. Asintie dhambi mimi mtoto wa Kisukuma. Huyu ana bwana wake huko Ifakara. Kwanza huku nilikuwa naelekea wapi? Umbea kanalipwa.
Nilijua kama utakuja, maana nilitaraji ujio wako muda wowote ule, kwa sababu najua kila kitu.
Mamdogo, unajua naanza kuchanganyikiwa eh? Wewe unaelewa nini kuhusu mimi?
Unajisahau sana. Ndo sababu ya mimi kuwa mama. Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako, hivyo najua kila kitu kukuhusu. Wewe si kuna binti uliishi naye? Kinachokuchanganya, ukitoka nje unaweza kushiriki tendo, ukirudi ndani sasa jogoo wa wiki.
Unajua mamdogo, naendelea kuchanganyikiwa. Wewe umeyajuaje yote haya ingalikuwa mimi mwenyewe sijakwambia?
Haya yote yanayoendelea, chanzo ni mjomba wako. Kakaangu mimi namjua vizuri, ana tamaa.
Sasa kaka yako kuwa na tamaa na tatizo langu mimi la jogoo kutopanda mtungi, kuna mwingiliano gani hapo?
Wewe hujui tu, yaani haya yanayoendelea ni kafara. Na labda nikwambie kitu, unatakiwa kuwa makini. Kwa sasa sina muda mzuri wa kukuelezea kila kitu.
Ila nikipata wasaa nitakwambia kinachojiri baada ya haya yote yanayoendelea.
Wewe, naomba nipeleke kwa huyo mshenzi malaya mbwa mwenzio anayetembea na mume wangu.
We dada, njoo taratibu. Ni pumu, punguza pressure. Mimi kule sikupeleki. Alafu mimi nikuletea tu umbea kilo safi. Unataka nikupeleke kule siku nyingine nikose umbea? Kama unavyonijua mimi ndo kilodeo hapa mtaani. Nisipopata umbea mimi nitaishije? Mimi kule sikupeleki. Kama unataka nikuelekeze uende mwenyewe kule.
We kenge wewe. Unahisi nina muda wa kuzungumza na wewe hapa? Nina muda wa kuupoteza? Eh? Sasa nisikie. Utake usitake, huu msafara wa mamba unaenda. Kumbe unijui vizuri, mpumbavu mmoja wewe.
Roho yanidadalika, machozi yananitoka, mzigo ulonitwisha, ngumu kupiga hatua, maumivu yanishika, mwili unadhoofika, tabu zinazonipata, Mungu ndiye anajua. Natamani dunia isimame, natamani konda nisimamishe, natamani.
Sasa hapa baba, mimi naelekea nyumbani. Ikifika jioni nitakutext ili tukutane, sawa?
Ni sawa, lakini naomba uwe makini sana, kwa sababu unajua Zairi na mke, na sio mke tu wa ndoa. Kwa hiyo naomba uwe makini sana na hizo simu zako.
Ani wewe bwana. Ani mimi ndo nijitahidi au wewe? Au misimu yangu ninavyopiga hapa iniambie mpenzi mteja, mtu unayempiga yupo na mkewe kwa sasa.
No, sina maana hiyo, lakini jaribu hata unapopiga usikilize kwanza mtu anayezungumza. Unaweza ukajikuta unaongea na mke wangu.
Aya bana, usimtoe kwenye mudi. Kwa jioni tutakutana eh?
Yeah.
Roho yanidadalika, machozi yananitoka, mzigo ulonitwisha, ngumu kupiga hatua, maumivu yanishika, mwili unadhoofika, tabu zinazonipata, Mungu ndiye anajua.